Mmoja anayesoma shule ya nasari mtakuja hapa, tumemwokota Mbalizi akiwa barabarani, tukiwa tunamuuliza mzazi wake hatoi maelekezo, lakini bahati nzuri nikawa nimechukua bodaboda na kuja naye hapa. Bahati nzuri tumemkuta mzazi kwenye tukio hili. Ukituandikia namba yako ya simu, mtoto akipotea tukikagua, tutajua mzazi wake anapatikana wapi. Lakini la pili, kumezuka watu wanaokaba roba hapa Lerini, wanawanyima uhuru wananchi wa Mtakuja kuvuka Mtakuja. Nitoe tahadhari kwa wajumbe wangu wa Mtakuja, tuweke doria sungusungu kunusuru madhara yanayopatikana hapo kivukoni. Tangazo lingine, wananchi wangu, mimi nilitangaza mtu asichukulie vyombo nyumbani kwa ajili ya madeni. Hicho kimewapa kiburi kuto kulipa madeni. Nirudi tena kwenu, sipendi madeni sugu. Natetea namna ya udhalilishaji nyumbani kwako. Naomba kama una deni ukalipe deni. Kama huwezi kulipa deni, tutakwenda kuchukua dhamana ambayo uliwekeza wakati tunachukua mkopo, ili tuwe na usawa ulio kamili. Nimewatetea pakubwa, lakini kwa wakati mwingine tunawaumiza wawekezaji watukimbie Mbalizi. Tangazo lingine kwa wale wakulima ambao wanalima Tanganyika Packers, niliagizwa na mheshimiwa mbunge nikae na mwekezaji na wale wadau. Kikao chetu cha mwisho kilifanyika jana, wamekubaliana kulipana fedha tarehe 30 mwezi wa pili, tarehe 30 mwezi no, tarehe 2 mwezi wa pili. Ilikuwa iwe tarehe 28, lakini wamesogeza tuende mwezi wa tatu tarehe 2. Kwa hiyo kila yule anayedai tutaonana tarehe hiyo ili aweze kulipwa kile ambacho aliwekeza pale Tanganyika Packers. Lakini kwa wale ambao wanalima Tanganyika Packers ya kule ambao tuliwaombea wavune mazao yao, ukishavuna mazao mwezi wa sita usiendelee na mradi wa aina yoyote. Yale mashamba yameshafanyiwa biashara, watu wamenunua, wanasubiri kujenga. Na ukihitaji mchoro ninao hapa, nitakuonyesha namna gani mji umepangwa, usije ukahangaika kwenda kuwekeza kitu kingine, utaanza kuiona serikali ni mbaya. Baada ya matangazo haya, naomba nimnyanyue mtu mkubwa sana, mtu aliyejaliwa na Mwenyezi Mungu, lakini pia ndiye mwenyekiti wetu wa halmashauri ya Mbeya, diwani wangu ambaye ni kiranja wake mimi hapa, yeye mwenye.